Mheshimiwa mgeni rasmi, nieleze kwa kifupi miradi hii ambayo tunaisaini leo. Hii sisi tunaita ni earmarked projects, ni miradi ambayo inatumia vyanzo mbalimbali, kwa maana kuna P4R, National Water Fund na kutoka serikalini hazina kwa maana GOT. Na hii miradi iko 6 kwa mkoa wetu, na leo tunategemea kusaini mkataba, na miradi hii itagharimu bilioni 9.68, ambapo kwa hesabu zetu itaongeza upatikanaji wa maji kwa watu 83,000 ambayo na tutajenga vituo 140. Miradi ambayo inategemea kusainiwa leo, kuna mradi wa Endamagai huko Babati, kuna mradi wa Madunga huko Babati, tunafanya extension ya ule mradi wa Mogitu kwenda Moguchi, Milongoni na Kidabwanja, lakini pia tutasaini mkataba wa kujenga mradi wa Unyoda hii iko Mbulu, lakini tutaongeza mkondo kutoka Ariasha kwenda Mangisa na tutapanua mradi wa Lamberera kwenda Losokonoi, Lorbene huko Simanjiro, na tutasaini mkataba wa kujenga mradi wa Nchinila Msero. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nikupe taarifa kuwa tuna miradi tunaita sisi ni miradi ya kimkakati kwa mkoa wa Manyara, ambapo kuna huu unaoendelea wa Mogitu Gehandu ambao sasa tutasaini leo awamu ya tatu na tunategemea kukamilika utahudumia takriban watu 26,000. Lakini pale Hanang pia tunajenga mradi kutoka Basutu, mto Basutu, amini ziwa Basutu, mradi huu unaendelea, na pia kuna mradi mkubwa Dambia huko unaitwa Dambia Hydro Mbulu pale. Mradi huu sasa ni mradi ambao utahudumia vijiji 40, vijiji 19 na gharama yake ni bilioni 41. Kwenye ziara yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tunategemea kumkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi tarehe 24 kama ratiba itakwenda kama ilivyopangwa. Lakini tuna mradi mwingine wa kimkakati tunaita ni mradi wa kutoka Ziwa Madunga. Mradi huu tumeanza kusaini sehemu ya mkataba leo, na huu mradi pia utahudumia, ukikamilika utahudumia watu takriban 20,000. Lakini tuna mradi mwingine ambao uko kwenye hatua ya usanifu huko Mbulu mji kutoka mto Sorai. Mradi huu utahudumia tarafa tatu na unakuwa na uwezo wa kuhudumia watu 125,000. Tunaamini ule consultant ambaye tunafanya naye akikamilisha, basi taratibu za kutafuta wakandarasi zitaendelea ili mradi ule uanze kujengwa mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia nikupe taarifa kuwa kuna jambo la kujenga miradi, lakini sasa kuna swala la uendelevu. Miradi hii inasimamiwa kwa mujibu wa sheria namba 5 na vyombo vya usimamizi wa maji ngazi ya jamii unaitwa CBUSO, ambapo ni Community Based Water Supply Organization, na kwa mkoa wetu viko vyombo 90 ambavyo vinasimamia skimu 347 na makusanyo yao mpaka Oktoba ni bilioni 1.3. Vyombo hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tuko kwenye hatua za awali za kuviunganisha kwenye mfumo. Lengo ni kuboresha makusanyo na yaweze kufanya kazi ambayo imekusudiwa. Na kwa mkoa wetu tumeshaviunganisha vyombo 5 na tunatarajia ifikapo Januari vyombo vyote vitakuwa vimeingizwa, tutapata mafunzo na vitaingia kwenye mfumo ule wa ukusanyaji. Kuna changamoto ndogo sasa hivi tuko kwenye vikao tunaviita biannual ambavyo waheshimiwa wakuu wa wilaya wanahudhuria. Kuna changamoto ya madeni kwenye taasisi zetu za serikali ambazo ziko maeneo yetu. Tunadai takriban milioni 97 kwenye maeneo mbalimbali, ili tunaendelea kuwasiliana na wakurugenzi watendaji ili waweke mipango ya kulipa ili vyombo vile visikwame.
Asanteni sana. Mimi naitwa Mhandisi Jumanne Marema, natoka kampuni ya CMG Mwanza. Asante. Tuliokuja kusaini mikataba leo. Sisi tunaahidi kutimiza wajibu wetu wa kimkataba. Bahati nzuri naona wenzangu wa zabuni Tumekuwa tunatekeleza miradi kama hii hapa, na nisiwe mchoyo wa fadhila, lazima nitamke. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mkandarasi na miaka 27 nafanya kazi hii, lakini katika RUWASA kwa mkoa wa Manyara ni sehemu pekee ambayo nimeona wana utaratibu ambao mkandarasi yeyote hawezi kushindwa kazi. Haikuzoeleka hii kwa mifumo ambayo tumekuwa tunaenda nayo, lakini kila nikitizama nakuwa najiuliza mara mbili mbili. Ni mkoa mgumu sana katika utekelezaji wa miradi, lakini inakuwa rahisi kwa sababu ushirikiano ni mkubwa sana. Sisi tunaahidi kutimiza wajibu wetu, tutatenda kwa haki na tutafanya kazi value for money kwa muda ambao tulikuwa tumepangiwa.